CCM oye! Najua imefika wakati ambapo tunaenda kufanya uchaguzi wa kuchagua rais, wa kuchagua mbunge na kuchagua diwani. Ni kwa nini tunachagua mbunge? Kwa nini tunachagua rais? Na kwa nini tunachagua diwani? Tunapokuwa tunachagua, tunachagua mbunge ambaye anaenda kutusemea, anaenda kusema kwa niaba yetu. Tunachagua kiongozi ambaye anaenda kututetea sisi, maana hatuwezi kwenda wote kujitetea. Tunachagua kiongozi ambaye atapeleka matatizo yetu serikalini ili aweze kupata ufumbuzi. Tunachagua kiongozi ambaye atajua maslahi ya watoto wetu au wanafunzi wetu, wamama, vijana na kwa wazee. Tunachagua kiongozi ambaye anaenda kutetea haki za wakulima. Tunachagua kiongozi ambaye anaenda kutetea wafanyabiashara wadogo na wakubwa. Tunachagua kiongozi ambaye anaenda kutetea wachimbaji wadogo. Ndugu zangu, sasa swali langu nauliza wana Ketare, hizi milioni 660 zilizokuja katika halmashauri, hivi nyinyi hamko katika halmashauri ya mji? CCM oye! Mmesahaulika eh? Eh? Mmesahaulika eh? Hebu Ketare, nyosheni mkono wenu juu niwaone mliosahaulika. Mliosahaulika oye! Naomba nirudie, mliosahaulika oye! CCM oye! Sasa kwa miaka 5 greda mnaiona kwenye picha, na hii ni halmashauri ya mji. Alafu leo mtu anasimama jukwani anaomba kura zenu, anasema mnichague, na huku amewasahau. Diwani mliomchagua amewasahau, mbunge mliomchagua amewasahau. Ninashangaa sana mwanakitare ambaye anapanua vidole viwili anasema, sijui, sitaki kutaja. CCM oye! Kweli kweli, leo hii yupo mtu ambaye anaweza kushabikia. Naomba niseme vitu ambavyo mmesahaulika nyinyi wanakitare. Baada ya kutoichagua CCM, wacha niwaambie vitu ambavyo mmesahaulika na ambavyo mimi na Mheshimiwa Ngamia mkitupa nafasi tunaenda kurekebisha hayo makosa ambayo yamefanyika. Ngamia oye! Moja, nimetaja barabara. Namba mbili, naomba niseme pia ni jinsi gani amewasahau. Mlima wa Mkongole ambao nimesikia anasema yeye akipata ridhaa ya kuwa mbunge ataurejesha. Naomba niulize, yeye ndiye alikuwa msemaji wa Wanankongore, yeye ndiye alikuwa mtetezi wa Wanankongore. Wakati mlima huo unachukuliwa, yeye alikuwa wapi?
Apple MacBooks TZ ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa za Apple pamoja na accessories zake. Tunazo MacBook Pro, MacBook Air, iMacs, iPhones, iPads, Apple Watch. Accessories tulizonazo ni kama charger za MacBook pamoja na iPhone, Magic Mouse, Magic Keyboard, MacBook and iPhone covers, Type-C adapters, Apple Watch bands, sleeves bag, leather sleeve, laptop stand pamoja na earpods.
Patikana Magomeni Mwembe Chai. Unaweza pia kuwasiliana nasi kwa namba 0766 710507 au 0764 174983. Instagram wanapatikana kwa @appleMacBooks_tz au vilevile kwa website www.applemacbooks.co.tz. Apple MacBooks TZ, tupo kwa ajili yako.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Afrika Sana, The Atriums. We are here to serve you.